Shukran sana kwako wewe kuzidi kujiongea nasi, na kama nilivyokuahidi hapo awali, tutafululiza moja kwa moja hadi ikulu ya hapa jijini Nairobi. Rais William Ruto bila shaka kwa hivi sasa anahutubia tu kundi la walinzi na mabawabu tofauti kutoka pande tofauti za taifa hili. Tusikize.
Nyinyi mnanielewa? Unajua, kuna watu wengine wananiuliza, mbona unashughulika na mambo ya housing? Nashughulika na mambo ya housing kwa sababu hawa wananchi walio hapa, wengi wenu hamuishi Muthaiga, hamuishi hapa Hill, si ndio? Wengi wa hawa wananchi, hasa hawa private security officers, wanaishi katika vitongoji duni kwa sababu mshahara ni mdogo. Ndio mimi ninasema hapo mahali wewe unalipa rent shilingi 3,000, serikali ya Kenya kupitia affordable housing tutahakikisha ya kwamba hata na wewe kwa hiyo shilingi 3,000 ama 4,000 ya kila mwezi utakuja pia kuwa home owner, utakuwa na nyumba ambayo itakuwa yako. Na ndio mimi nawaambia hatua kwa hatua, zile manyumba tunajenga hapa Nairobi kwa mfano ni manyumba 90,000. Kwa hizo manyumba 90,000, manyumba 35,000 ni manyumba ya social housing ambayo mwananchi anaweza kulipa shilingi 4,000 na hiyo nyumba mwisho itakuwa nyumba yake. Na ndio mimi nawaambia wale employers wetu wa hawa private security na wizara yetu ya housing wahakikishe ya kwamba inapatikana nafasi ya kutosha kwa private security officers kuwa home owners. A private security officer should not lose a lifetime of savings because a child, spouse, or parent falls ill. Through the Social Health Authority, we are building a healthcare system in which treatment is determined by need rather than income. Nyinyi mnaelewa leo kila mmoja wetu hapa kwa kisheria ni lazima awe memba wa SHA. Ndio ukikuwa mgonjwa, serikali ya Kenya iweze kukulipia gharama ya matibabu. Na tumesema hivi, wewe ambaye ni mwananchi mdogo utalipa shilingi 660 kila mwezi, na bili ya hospitali hata ikikuja shilingi milioni 1, serikali ya Kenya italipa bili yako ya hospitali, ya mtoto wako, ya mke wako na ya jamaa yako. Na ndio tumesema hivi, hawa private security companies, kuna wengine ambao
Mtazamaji, tutazidi kukujuza yanayozidi kuibuka kwa hivi sasa. Kituondokea.